What's up, guys? Welcome back to Van TV Media. It's your boy Victor Jumba. They call me the CEO of Van TV Media. Events fulani tumeweza kushuhudia hapa na nimeweza kupatana na the amazing boy. This is the little boy, but chenye anafanya ni kubwa zaidi, chenye hata mtu unaweza shangaa naye sana. Kijana anajulikana kama sijui nani. Unaitwa nani?
Naitwa Popo, jina ya usanii.
Popo. Jina ya usanii ni Popo.
Eh.
E, na jina yako labda?
Naitwa Joseph Kariuki.
Joseph Kariuki. Labda hebu ambia watazamaji wetu wewe unafanya nini?
Kwa mimi nasema poem na mimi ni musician.
Wewe ni musician pia, poem unafanya.
Eh.
Jamani, huyu jamaa huyu kijana mdogo anafanya poem nyingine nzuri zaidi kama unavyoangalia labda kwenye Van TV Media kuna poem niliweza kupost pale, alifanya so amazing sana pale. So nimeweza kumtafuta pia tuweze kupiga na historia aweze kutuambia jamani, hii safari aliweza ku discover akiwa umri wa miaka ngapi? Angalau pia angali ako mdogo. Je, atuelezee tu labda alifikiriaje akiweza kujiingiza kuweza kufanya hizi vitu mbili, poem na kuimba mziki. Popo, labda ulidiscover vipi kuweza kujiingiza kwenye mziki?
Nilianza na poem, ndo sasa nikarudi na wimbo.
Ukarudi na wimbo sasa.
Wimbo.
Sasa wewe ni msanii sasa hitajika.
Eh.
Alafu tuko na nani? Tuko na mamake. Mnaweza shangaa nani ako nyuma yake, labda ni mamake ama ni manager. Ah, mi sijui, labda mwenyewe aweze kutuelezea yeye ni nani kwa Popo the poem, the poet, the musician, the poem guy. Huh?
Kwa majina naitwa Shiro Campbell, mi ndio mama yake Popo.
Yes. Wewe ndo mamake.
Yes.
Wow, you are so amazing. Uko na mtoto mwingine clever zaidi.
Wow, nashukuru mi ni maneja wake na mi pia ni mamake.
Wewe ndo manager na wewe ndo mama.
Yes.
Sasa Popo, labda uligundua vipi huyu kijana ako na nini na talent?
Nilimgundua Popo akiwa na miaka 2, nikaona anafanya fanya vituko vituko hivi, nikaamua kumpeleka skuli tu akiwa mdogo. Wakati alienda skuli akirudi wakifunzwa mashairi, iwaja kule nje nampiga namsikia akipiga shairi akimaliza, nikagundua ya kwamba ana talanta na nikaamua kuikuza kutoka hiyo wakati. Nikawa kila wakati najaribu kumfunza funza tu angali mdogo mpaka ikafikia mwaka wa 2022 wakati wa kampeni. Alianza kupiga mashairi, akapiga moja, akampigia Abdulswamad kwa kumfanyia kampeni. Baadaye akaingia
Nifike hivi niangalie kitu. Endelea.
kwa Rais Ruto. Amekutana na Rais Ruto, amekutana na gavana wetu Abdulswamad na viongozi wote wa Mombasa wanamjua.
Yes. Labda kwa hii safari yake ni nyimbo ngapi anaweza kuwa alitunga?
Akona nyimbo nne sasa hivi tumemrekodia nyimbo nne. Moja ya kilimo, nyingine ya amani, kuna Women's Day na kuna mwingine amemwimbia mwanasiasa fulani sitaki kusema.
Yes.
Yes.
Hadi ameimbia mwanasiasa.
Yes.
Wow, mwanasiasa mwenyewe aliwahi huo wimbo huo wimbo umemfikia?
Umemfikia, tulimtumia but sasa hajaimba kwa watu. Tunangoja kuwe na event mahali then aende apresent.
Aliuchukulia vipi? Labda hebu tuelezee tu, yani hisia za huyo mwanasiasa.
Alisikia vizuri sana na alikuwa so amazing, alishangaa kumbe anaweza fanya kitu, but alimpigia shairi akamuona si mchache pia. Ndio baadaye tukaamua kutunga wimbo wake but siku yaja.
Yes.
Yes.
Na labda unaweza kuwa umempangia nini Popo?
Popo nampangia awe msanii tu hivyo hivyo, akiendelea kusoma, yeye hufanya husoma na ana balance na usanii. Kwa hivyo kenye ningependa kuambia wazazi, ukiona mtoto wako ana talanta usimfinyilie, yani usimfungie, wacha aende nalo, wacha asonge nalo. Kama tu ni mwerevu ni mwerevu tu. Popo ni mwerevu, ni yuko kwa skuli yuwafanya vizuri, kwa usanii yuwafanya vizuri. Kwa hivyo sina tatizo, na pia mwalimu wake ana shida na hiyo.
Yes.
Yes.
Na labda kulingana labda shule na usanii, na pia kuna shule zingine labda zisupport mziki. Je, hii ya Popo jinsi ameweza kuwa kwenye hiyo shule, umeona inamsupport kimziki?
Mwalimu wake huwa anamsupport kabisa, mwenye hiyo shule juu anasomea private, huwa anamsupport kabisa, yuko na yeye bamba tu bamba.
Yes.
Wakati aligundua ya kwamba ana talanta, amekuwa so supportive kwa Popo.
Yes.
Anashukuru kwa hiyo.
Na labda nani huwa anamwandikia mziki?
Mziki ako na maneja wake anaitwa Bella Classic, ako kule Kwale County. Yeye ndio maneja wake na mimi pia ni maneja wake kwa upande wa mashairi.
Aha.
Yes.
Tuseme pia wewe shairi hapa kuambii mtu.
Haya, nakwambia, au sio?
Hebu tupigie moja shairi hapa mami.
Sikilizeni vijana tena kwa makini, mihadarati ni ugonjwa tena hatari sana, unasababisha wenda wazimu tena waleta kifo. Tutunzeni talanta zetu ili tujiepushe na mihadarati wasanii.
Wow. Hey, you're so amazing manze, eh? You are so amazing. Najua umejaribu labda kuenda studio ama useme tu leo nataka kukuwa msanii kama Popo?
Nishawahi enda kuback wasanii wengine, but mi bado pia ni msanii wa kuimba, but zangu ziko jikoni.
Yes.
Ziko jikoni sijazitoa. Wakati niligundua Popo ana talanta ya kuimba pia, nikasema kwanza yeye ni muinue, mimi baadaye. Ni vile sina uwezo, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa wakubwa wenye wananisikiza, ninaomba support sana ya Popo kwa upande wa usanii na kwa upande wa masomo, juu nina matatizo kidogo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Na nitashukuru.
Yes, back to Popo. Popo, labda ni tangu uanze mziki na jinsi unaweza kuendeleza kwenye usanii, labda ni changamoto gani zenye unapitia, unaomba labda serikali ama watu waingilie kati waweze kukusaidia?
Changamoto ni challenge, saa zingine nafunzwa kidogo kidogo, siku mbili tu nimeshika.
Tuseme labda nini labda unahitaji labda kama wewe Popo, ili mziki wako uende kwa hali ya juu,
Nahitaji kuwekwa kwa YouTube.
unahitaji uingizwe YouTube. Bado hujaingizwa YouTube?
Bado.
Mami, mbona hajawekwa YouTube kwa sasa?
Ni kwa sababu sina smartphone na nahitaji smartphone.
Bado hujapata smartphone jamani.
Yes, hizo ndio changamoto za kumweka YouTube, za kumweka TikTok. Anahitaji sana kuwa kwa TikTok. Anahitaji kuwa ako mbali sana kwa sababu kutoka 2022 surely ni kitambo sana.
Kabisa.
Lakini kwa uwezo wa Mungu najua Mungu atatuwezesha. Yes.
Popo, hebu tuimbie wimbo mmoja tu labda. Tuimbie tu wimbo mmoja at least watu waweze kuona kuwa huyu kijana anafanya vizuri sana, kijana anaendelea vizuri.
Leo sote tunapanda miti, panda miti, panda miti, mambo yawe fiti, yawe fiti. Hino miti na baraka, tukipanda mingi mvua tutapata. Epuka kukatakata, zile shida nyingi tukazipata. Hino miti na faida kibao, iwe kwa dawa ama kuchonga mbao. Miti inatupa mazao na watalii hapa Kenya ndio kwao. Miti ina faida kibao, iwe kwa dawa ama kuchonga mbao. Miti inatupa mazao na watalii hapa Kenya ndio kwao. Leo
Wow. So amazing sana manze. Kijana, unaenda mbali, unaenda mbali kabisa. Labda sasa unaweza kuwa mko na nyimbo ngapi mmetengeza, mnajitayarisha labda mami?
Saizi tumerekodi 4, kuna zingine zenye sijarekodi tayari ziko 3. Ziko kuna ya mihadarati, kuna hiyo yenye anaimba bado hatujairekodi, na kuna nyingine bado ya amani. Ziko tayari but hatujazirekodi kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Yes.
Mapeni ndio yanaleta noma.
Mapeni ndio yanaleta noma, lakini najua Mungu atawezesha. Yes.
Na labda unaweza ambia nini labda viongozi ambao wanashughulika na talanta ya vijana?
Na ningependa kuambia CS Ababu, CS Ababu tunakuhitaji sana uje Mombasa. Mombasa kuna talanta lakini zinakaa kama zimefunikiwa kwenye mtungi. Kuna talanta hata we mwenyewe unamuona huyu mtoto, najua utamuona. Popote ulipo CS Ababu, naomba tu uniinulie huu mtoto na ninajua ataenda mbali. Najua una nguvu na una mamlaka. CS Ababu, tafadhali naomba uje Mombasa, ukutane na Popo, na Popo anaenda kukutungia shairi lako. Utakuja umsikize we mwenyewe, utapenda na utajionea mwenyewe. Yes.
Na labda kiongozi wa taifa.
Ningeomba rais wetu pia, popote ulipo rais, huu mtoto unamjua sana, alikupigia shairi la kampeni, na baada ya rais wewe kushinda tukatengeneza ya hongera. Hongera bado amekuwa akizuiliwa, hajakupigia hiyo shairi, na ni shairi kali sana. Naomba rais, popote ulipo, najua ukimsikiza Popo kwa hiyo hongera, hata wewe mwenyewe utasikia raha kweli. Naomba tu ile nafasi tu, umpe Popo nafasi na umuinue Popo. Popo anataka kusomeshwa na wewe. Alikutabiria akiwa na miaka 2 ya kwamba utakuwa rais, na akakwambia kweli kule Tononoka kwa uwanja.
Rais, popote ulipo, najua wewe ni kiongozi wa kusema na kutenda, najua utamsaidia Popo na utampeleka Popo mbali. Na naomba tu Popo aje tu akusemee shairi mkiwa na naibu wako Gachagua. Manake hili shairi ni lenyu. Mkisikiza hata nyinyi kweli mtafurahia. Naomba tu, najua tu popote ulipo ukinisikia utasema hata nipigiwe simu nije. Asante.
Yeah guys, you are one on one with the Popo, the poet in Popo?
Popo the poem boy.
Popo the poem boy, na mamake yani manager wake. Tulikuwa tunapiga story mbili tatu. Na lile la mwisho, je, ameweza kumsi Rais President Ruto aweze kumwangalia Popo? Inasemekana Popo aliweza kutoa shairi nzuri sana wakati wa campaign. So Rais, mtizame Popo na ufanye jinsi inavyohitajika. And guys, let us meet in the next episode.